Nafikiri tumechukua muda wetu mzuri mbele za Mungu. Naweza kuwaruhusu muende mketi. Nataka kuwakaribisha tena katika nyumba ya Mungu. Tunawapenda, tunawajali. Bwana asifiwe. So jisikie uko nyumbani, uko katika nyumba ya baba yako aliyokuokoa na hata akakufanya ufike mahala hapa siku ya leo. Naamini ya kwamba roho ya Mungu iko mahala hapa. Mimi mwenyewe nahisi na naamini pia mandugu zangu na madada zangu wanahisi uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Nataka kuwaelezea jambo moja juu ya Roho Mtakatifu ili tusiwe tunapotoka kwa wakati mwingine. Roho wa Bwana ni mkarimu sana. Bwana asifiwe. Ni mkarimu sana na ni mwenye upendo. Hata wakati anakuja kutukanya, anakuja kwa njia ambayo ni ya upendo. Bwana asifiwe. Anakuja kwa njia ambayo ni ya ukarimu, kwa sababu hataki kupoteza watoto wake ambao tayari wamepata kujipata katika ufalme wa mbinguni. So wakati unaona ya kwamba unaongozwa na Roho ya Mungu, fikiria mara mbili. Fikiria mara ngapi? Mara mbili. Ni nyenyekevu na ni mkarimu, na anatupenda sisi sana sana, hata kama dhambi yako ni nyekundu kuliko damu, anakupenda. Bwana asifiwe. Hata kama umetenda dhambi mara ngapi, anakupenda. Ni kama Yesu Kristo mwenye alijitolea akuja akafa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Hakuchagua akasema ya kwamba nakuja kukufa kwa sababu ya nani, sitaki nani. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati mvua inanyesha, inanyeshea wote waliookoka na wale ambao hawajaokoka. Kwa hivyo Roho ya Mungu ni mkarimu. Wakati unasema ya kwamba umetumiwa na Roho Mtakatifu kunena ni kwa sababu ya watu wa Mungu, kuwa mkarimu. Bwana asifiwe. Kuwa mkarimu, elewa tumekuja kwa baba yetu ambaye anatuelewa jinsi vile tuko. Baba yetu ambaye ako na huruma, ako na upendo. Bwana asifiwe. Kwa kila mmoja wetu. Doesn't matter background yako iko aje, yeye anatupenda. Ndio maana ametusanya sisi wote mahala hapa. So sitaki kuchukua muda kwa sababu tayari sisi tumekula muda mingi. Nataka kuchukua nafasi hii kualika mhubiri wa siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu. Tunakupenda. Tunakupenda sana kwa wakati huu na tutaendelea kukupenda. Karibu sana. Pigia makofi. Pigia makofi wakati anapokuja katika jukwaa. Karibu. Karibu sana.
Bwana asifiwe kanisa. Mko wazima? Naona mko wazima. Mungu ni mwema, ametuhifadhi hadi wakati huu. Kabla tuingie kwa neno ya leo, ningewasihi tusimame. We do one song or two song, then we go home. Kama ni tamaa yako siku ya leo, jinsi moyo wangu inatamani sana kwa kile ambacho chote ambacho ninaweza fanya, mimi nisionekane, bali aliye juu na zaidi ambaye yuko ndani mwangu aonekane.
Ningependa tuungane pamoja tunapoimba wimbo huu, ukimaanisha tafakari hayo maneno, ni jinsi gani wewe unaweza tafsiri kwa maisha yako. Ni jinsi gani unavyotamani Mungu akutumie kwa ile capacity uko ama ile capacity uko nayo, iwe kidogo iwe kubwa, lakini yeye aonekane, si wewe, bali yeye aonekane. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe unifinyange,
Tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, Mfalme, jina lako litukuzwe sana na lihimidiwe, maana wewe ndiye Mungu uishie, wewe ndiye mfalme wa wafalme unayestahili maabudu haya. Asante Bwana, ni kwa sababu ya neema uliyotukirimia kila mmoja wetu tukaja uweponi mwako Bwana. Asante kwa sababu ya mtumishi wako ambaye umeandaa kwa asubuhi ya leo Bwana, akalinene neno lako Bwana. Na mkabidhi mikononi mwako, ni kwa sababu unamfahamu na unamjua. Ndio maana mfalme ukamtayarisha kwa wakati huu na nafasi hii, mfalme wa ajabu. Kwa hivyo namkabidhi mikononi mwako siku hii ya leo, ni kwa sababu umemuita, ameitika na amesimama mahali hapa, ni kwa sababu ya kuachilia mausia yaliyo yako. Mfalme mwenye uweza wote, Mungu utoshaye na Mungu uwezaye, ninaomba ukatamalaki mahali hapa, maana wewe Mungu umeahidi kukuwa pamoja nasi. Anaposimama Bwana na kulinena neno lako, ninaomba mafuta mapya ya ajabu juu ya maisha yake. Asante kwa sababu utamtumia kwa njia ambayo ni ya kipekee. Kwa hivyo ninamfunika kila mmoja aliye mahali hapa kwa damu ya dhamana ya Kristo Yesu, kwa ajili ya ulinzi utokanao na wewe ukawe juu ya maisha yetu katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Wakati mwingi, wakati ambapo unaandaa kunena pamoja nasi, yule muovu anaingilia kwa njia ambazo ni zake, maana yeye hakubaliani na neno la Mungu. Kila wakati anataka kupinga injili ya msalaba. Kwa hivyo siku ya leo ninateka nyara maroho ya kila aina, kila pingamizi kutoka kuzimu, kila madhabahu ya yule mwovu, kila maombi ya shetani tunaiteka nyara hivi sasa, tunaiangamiza kwa damu ya Yesu, tunaharibu madhabahu, tunayaporomosha madhabahu, tunaharibu mbinu zote za mwovu katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Achilia moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa, maana Biblia inasema ni moto ulao. Kwa hivyo mwovu hatapata nafasi kwa njia yoyote. Mipango aliyokuwa nao haitafaulu katika jina la Yesu. Aliyokusudia kunyang'anya hata yanyang'anya katika jina la Yesu. Aliyoshuhudia siku ya leo hata yapata katika jina la Yesu. Asante kwa sababu aliyoyapanga yote tumeipangua katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya mtumishi wako unamtumia kwa njia ambayo ni ajabu. Ninaomba neno hili Bwana likaweze kuleta mabadiliko katika maisha yetu, maana Biblia inasema ya kuwa neno lako ndio chakula, na wakati ambapo linakuja Baba linatubadilisha. Neno lako tunapolila Bwana linasababisha maisha yetu yakabadilike. Asante kwa sababu ya siku hii ya leo, tukuka mahali hapa hata unapomtumia. Asante kwa neema ya ajabu uliyoweka juu ya maisha yake. Mtumie Bwana wa mabwana anaposimama. Ninaomba Mfalme ya kuwa wewe Mungu unapotuhudumia Mfalme unamtumia kama chombo. Asante Mfalme wa ajabu kumsaidia na kusimama na yeye, ya kuwa anapotulisha Bwana neno ambalo ni lako Bwana likawe la manufaa kwetu, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya yote ambayo umeandaa. Asante kwa sababu ya wokovu. Asante kwa sababu ya ukombozi. Asante kwa sababu ya kufunguliwa kwa kila aina ambayo unaachilia katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya uvuvio ulio wa hali ya juu katika jina la Yesu. Asante maana unatosha na unaweza. Tukuka mahali hapa na uchukue nafasi yako, maana tunakukaribisha mara tena. Asante maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Bwana asifiwe tena. Wacha nichukue fursa hii kushukuru askofu kwa kunipa fursa hii kusimama mbele yenu na kuleta neno la Mungu. Na pia nashukuru mchungaji Han, maana si kitu rahisi kusimama katika madhabahu ambayo kuna wenyewe and na pia wao kuchukua kuwa humble, kuketi chini na kusikiza, inagharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Na pia church elders wote nawashukuru sana, Mungu awabariki, na pia kikundi cha Adonai kwa kunipa Ili nitumike siku ya leo kama chombo ya mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Ekamais Samson. Nimeokoka, mimi ni mvulana ama ni kijana katika kanisa hili kwa muda ambaye nimekuwa, na bado mimi ni kijana, bado sijaoa. Bwana asifiwe. Msiseme nimeoa. Na nashukuru Mungu kwa umbali huu ambaye amenihifadhi na amenifikisha hapa. Hii ni mara yangu ya kwanza kusimama katika madhabahu haya kupeana neno, si uimbaji. Huwa nasimama mara nyingi kwa uimbaji, lakini siku ya leo Mungu akasema, wacha nikutumie tu kwa leo, akifanikisha siku nyingine itakuwa nzuri. Amen. So tunaenda tu kujifunza kile ambacho Mungu anataka kujifunza siku ya leo.
Kipedori akiswam ngoni na esaki Akuj ngoni akitamas akwaan nakang.
Si mimi
Mere ayong.
bali yeye mwenyewe atuongeleshe.
Ngesi jik ngesi etemokino akirikin ngoni.
Ni yeye ndio anaweza kuzungumza kupitia mimi,
Ngesi epedori akiyana itorunit nikang.
si maneno yangu bali maneno yake.
Mere ngakiro kang. Arai ngakiro a Ekapolon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kichwa cha ujumbe wa leo
Akou akiroit ana akwaar kana
inasema hivi:
elimunit kona.
Jesus the Good Shepherd.
Yesu arai eketataman loajokon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jinsi tunavyojua, sisi kama Wakristo
Aloger alukiyenia ngoni kirai ngitunga lukiyuuna,
tunajua mchungaji mwema wetu
kiyeni ngoni ekarikon loajokon ngesi ai?
ni mmoja tu,
Arai tu epei.
na kando na yeye
Na ani keng'e,
mambo ambaye yangetumaliza
ngakiro na apedorete arumon ngoni kori akirikar ngoni,
tungekuwa kitambo tumemalizwa,
kidauna ngoni kolong aworot.
lakini yeye akaona ni vema
Kingolik ngesi atamar ejoka
kutupigania, kutuhifadhi, kutuonyesha njia ambayo inastahili.
kitodi iyong ngoni. Kipiak ngoni kitiongokino. Na kitoodik erot ngolo itiongokino.
Kama si yeye,
Arai nyarai ngesi a,
wengine wetu
ngikaalan yok.
hatungekuwa tunaonekana kama wanadamu,
Pekitakani tokona ngoni loger lo tokona lo.
lakini kwa neema yake
Kotere aminatoi keng, kori ngisien keng.
akanifanya mimi na wewe jinsi tulivyo
Kipiak ayong ka iyong loger lo tokona kiyakar ngoni.
tukawa vile tulivyo.
Atomino loger lo tokona kiyakar.
Ningependa kusoma kitabu cha before tusome some books, ningependa kusema before we go into this, let's first understand the one of the key reason why Jesus came was to reveal who is God. Bwana asifiwe.
Eroko ngoni nyelot akisoma akiroit a Akuj, asaki atongora atamar nyo abunio Yesu nakwapit naka, arai akitoodiun Ekapolon Akuj.
In the book of John chapter 14 verse 7.
Akitabu na John ngina echarait loapolon, ekidor loapolon 14 icharait ngichi 7.
Nani anaweza fungua?
Ngai ngesi etoswam?
John chapter 14:7.
Yes.
It says, "If you had really known me, you will know who my Father is. From now on, you do not know him and have seen him."
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii inamaanisha kuwa
Elimunit akiroit na kona,
ni jinsi Mungu alijitokeza kwetu
nikolong abunio Akuj niyok.
na sisi tukafanya wana
Na kitolem ngoni kirai ngide keng.
na kufanyika watoto wake
Na atarata nabo ngide keng.
kupitia kumjua
Itorunit akiyen
ambaye wewe ulikubali kuwa umeokoka.
ngini nikolong ichamuni iyong tama ayuuni ayong.
Haimaanishi kuwa
Elimunit kona,
wewe ni mwanadamu,
irai iyong itwaan a ngakoto, echamakinaa iyeni iyong
lakini ujue kuwa Kuna yule alikupenda
Kichamun kolong ngesi iyong kori kiminakini iyong.
kabla wewe kumpenda
Eroko iyong tani nyeminakina ngesi.
na akatoa uhai wake.
Natolemu akiyar keng.
Jinsi wanavyojua wafugaji wengi,
Na iyene iyong ngitunga ngulu iyokiyete ngibaren,
huwa wanatambua mifugo yao kama ni vitu important sana kwa maisha yao,
elimorito kechi ngibaren kech atamar arai ibore niapolon aloboyor kech.
especially our people from interior.
Ngitunga lu raia lu iboyete kama.
Mtu anaweza suffer, lakini hiyo mali yake iwe tu,
Iwolei itaan tanyam akoro lakini ngibaren kech kidong ikote ni ikote.
maana anawadhamini,
Kotere emina lokojokon.
anawatambua kuwa hii ndio maisha yake.
Elimorit. Atamar eboyor kang ngesi loko.
Hivyo basi Kristo,
Tani kongina Kristo
vile sisi tulienda kinyume na mapenzi ya Mungu,
apak nakolong kilosi ngoni atotechakini Akuj.
naye akajitokeza akafa kwa ajili ya nini?
Abu ngesi tolemu. Toton. Kotere nyo?
Juu ya maisha yangu na wewe,
Kotere eboyor kang kalokon.
ili yeye maana yeye anatuhifadhi,
Sodi kotere kipeakit ngesi ngoni niajokon.
anatudhamini.
Kilemasi ngoni atamar irai ibore niajokon.
Akasema akiacha hawa wanyama
Ya atamar kemie ngesi ngibaren lua arai ngesi ngoni
ambaye ni sisi wataangamia.
etokete.
Ni jinsi gani yeye anatupenda.
Amina toi ani kiminar ngoni Akuj.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome tena John 14:9.
Akitabu na John na echarait loapolon 14 icharaitin ichi ngakan koomon.
14:9 says, Jesus replied, "Have I been with you all this time, Philip, and yet you still don't know who am I? Anyone who has seen me has seen the Father. So why are you asking me to show him to you?"
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu kama sisi wa Turkana,
Ngitunga ngulu kote ngoni Ngiturkana, ngulu kiyoki ngibaren.
wafugaji, wanyama ambao wanafuga
Ngibaren ngulu iyoki iyong
wanafahamu sauti,
eyenete etoil kon.
wanajua vile una smell.
Eyenete tani elosi kon.
Hawezi tu chukulia kama kitu ya kawaida.
Elemarete ikoni ibore ni ipasit kongina.
Bwana asifiwe.
Amen.
I remember kuna wakati missionary alikuwa one of the missionaries, mzee ambaye kwa macho haoni, lakini yeye anasema anakusmell. Bwana asifiwe.
Etamunit ngesi atamar ayei kolong missionarait jik lo Ngidukwana. Pe kikoni kiwodekini ngini akingolikin iyong, lakini alolosi kon kiwodekini iyong akijes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So hata Mungu anajua sisi, anajua smell ya kama hizi inakaa hivi,
Tani Akuj. Iyeni ngoni Akuj. Eyeni elosi ekamais atamar ikoni ne.
anajua ile place huko, hata kijaribia mahali ni mbaya,
Tani ni iyei iyong. Hata kama umekanyaga mahali pabaya.
anajua tu huyo amekanyaga pabaya.
Eyeni atamar ichaka iyong nikaronon.
Hahitaji kuwa aambiwe, maana anakujua wewe, anajua harufu yako, anajua huyu ni mbuzi, huyu ni mnyama ambaye amepotea, lakini bado namhitaji, anamhitaji atumike katika nyumba yangu.
Mere paka elimokinio. Kotere eyeni elosi kon. Eyeni atamar ibarasit en. Ni engopiyai. Eyeni atamar esaki. Sodi kitiye etich alotooma akai keng.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome the book of John 10.
Atoto nabo nakitabu na John echarait loapolon 10.
John 10, verse
Oh, 30.
30.
John 10, verse 30. He says, "The Father and I are one."
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
As we know that there is three Trinity,
Iyenete esi eya ngitunga nguni.
ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana,
Na arai Akuj Apa, ikoku etau ngolo, ikoku Yesu,
Mungu Roho Mtakatifu.
ka etau ngolo Emulean.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hao wote wanafanya kazi
Ngitunga lu daang luuni lu esubete etich kaapei.
pamoja. Kuna mambo ambayo wewe unastahili kufanya utofauti,
Eya ngakiro na echamikina iyong ngoni ingolikini itemokino.
ambaye Wewe mwenyewe hauwezi make decision.
Nguna Na arai nyingolikin iyong totieko akiroit kon.
Kuna vitu mbili na kuongelesha.
Eya ngitunga ngiarei lu kisienete iyong.
Kuna yule ambaye anakuambia ufanye positive
Eyei lo etau lo ebala tosubak naajokak.
na kuna lingine linasema ufanye negative.
Tama etau eche tosubak naaronok.
And wewe ukiwa mtoto wa Mungu,
Ani irai iyong ikoku a Akuj,
kuna yule roho ambao unaweza sikia
eyei etau ngolo lo irai iyong.
anakuelekeza kuwa fanya kile ambacho ni mzuri,
Kitolimok iyong atamar tosubak nguna naajokak.
na yule mwovu anakuambia fanya hivi, na ni wewe sasa, ni jukumu lako kutambua kama wewe ni sheep
Ngolo ngaronon ya atamar tosubak nu. Iyong echamikina arai iyong ani etich kon iyong tolimo. Kerai iyong emesek.
ya yule mwovu ufuate maovu, na kama wewe ni yule wa Mungu ufuate yaliyo mazuri.
Aitwaan nikaronon. Kiwapak ngakiro naaronok. Ani kerai iyong nia Akuj. Kiwapak naajokak na Akuj.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni sisi ambayo tunastahili kufanya.
Ngoni echamakina kitemuni akiroit ngina.
Whenever you make your own decisions, jua kuna repercussions.
Apak na itemunio iyong akiroit kon iyeni iyong atamar eya ngakiro na elomunete.
Kwa yale mazuri unajua Mungu ndio amekuambia,
Naajokak iyeni iyong atamar Akuj kilimokinit iyong.
na huyo ndio mchungaji mwema.
Na ngolo ngesi nikiyoki iyong.
Yale maovu ni yule mharibifu ndio amekuelekeza kuwa ufanye.
Naaronok arai ngolo kitesubi. Ngesi ebala iyong tosubak naaronok.
Sasa wewe ndio utakuwa huyo ndio atakuwa mchungaji wako.
Ngolo eruwor ekeyokon kon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa tusome the book of John 11.
Esomakini nabo akitabu na John ngina erot loapolon 11.
10:11.
Ngatomon, erot loapolon 10, icharaitin ichi 11.
10:11 nasema, I'm the good shepherd. The good shepherd sacrifices his life for the sheep.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukiwa mchungaji mwema,
Iyong ni kirai ekeyokon lo itemokino.
wewe you are ready to sacrifice
Echamikina iyong ilemuni.
kwa ajili ya sheep wako.
Kotere ngimesekin kon lu iyoki iyong.
For example,
Iponi kona.
tunaongelea watu ambao ni wachungaji.
Kieniki iyong ngitunga lu arai ngikarikok.
And tuko na relatives ambao ni wachungaji.
Eya ngiyenete yok lu arai ngikarikok alokanisa.
Na pia kuna wengine wetu tulikuwa hapo
Eyata ngirwa lu yok ayakasi neni.
ambaye mimi na sacrifice kondoo yangu
Na arai ataleu anga itwaan kanga
hata kama mimi ninahisi njaa,
tani kanyemit ayong akoro.
ni heri yeye aishi.
Echamikina ngesi eyari.
Hata akihisi njaa, ni heri nimtafutie chakula.
Tani kenyam akoro. Echamakina asakakini itwaan akumuj naichi.
That's why unaona watu wachungaji wengi
Ngesi arakar ngoni kiyong ngitunga lukarikok lu iyokiyete ngibaren.
wa mifugo, mtu anatoka from Uganda ameingia Kenya, akitoka Kenya ameenda wapi?
Erotokini itwaan alo Uganda. Tolom neke Kenya. Erotokini alo Kenya.
Ethiopia.
Toyaka Ethiopia.
Akitoka Ethiopia aende kwingine tena.
Arotoki alo Ethiopia. Totoki nabo anakop ache.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine sasa Yesu
Ani ikokini alo Yesu.
alitoka wapi?
Abuni Yesu alokidiami nadis.
Au mbinguni, si ndio? Ili kutafuta mimi na wewe
Ya atiyauni kama asakun ayong ka iyong.
ambaye tuko na kiu,
Ngoni lu kiyakar akure.
tuko na njaa.
Kiyakar akoro.
Tusipomuona yeye
Pekingolik ngoni Yesu a, mam nyikingweni ngoni.
hatuwezi shiba, hata maji hatuwezi pata.
Tani ngakipi. Nyikianyuni ngoni ngakipi.
Lakini yeye akichukua responsibility ya kuwa a good shepherd,
Apakanya elemari ngesi etich atamar arai ekeyokon lo itemokino.
anakuhifadhi, anakutafutia maji, anakutafutia chakula.
Toruwor itwaan kipeyakini iyong itemokino. Kitasakak iyong ngakipi. Kitasakak iyong akimuj.
Wewe tu upo, lakini haujui vile maisha yanaendelea.
Iyei iyong lakini nyiyeni iyong eboyor vile erotokini.
Wewe kuna watu walipita na magonjwa, lakini akasema huyu huyu nitamshughulikia, akuletee kile ambacho ulikuwa unahitaji.
Eya ngitunga lu apotu kotere edeke. Ya atamar ngenia, ekenia. Atingi ayong itiomokino. Kiimuni iyong ibore ni isaki iyong daang.
Kwa njia wewe mwenyewe huwezi tambua, huwezi tambua, lakini wakati unakaa chini unafikiria kuanzia mwaka ulipoanza, ni watu wangapi walianza pamoja nawe na sasa hivi hawako.
Alokotine alupe nyiyeni iyong. Nyingolikin iyong toyen. Apak na iboikinor iyong ani itamakini. Na eyakini emwaka tano atamar be ngitunga alu ngiai iyakinete ka iyong. Na apak na kanyeyei ngitunga ngulu.
Sio kuwa walikuwa wabaya, lakini Mungu akakuona wewe na mimi bado tunastahili kumtumikia,
Mere be aroko ngitunga ngulu. Kingolik iyong Akuj ka ayong. Ya atamar eroko ngoni kitiomokino akitiak ngesi etich.
Dunia
Kanabo akilup ngesi.
bado anahitaji sisi tumserve.
Esaki ngesi ngoni etiyaki etich keng.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shepherds
Ngitunga ngulu iyopiyete ngibaren
pia wao wanakuwa treated na sheep.
kechi neye ngitunga ngibaren lu eweikinito kech epeanakinete kech eboyor loajokon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si inawapa nyama, si ndio? Maziwa, ngozi ambaye,
Ngibaren ngulu lu iyopiyete kech ngesi esakito kechi ngakile akiring.
lakini kwa sisi wanadamu
Ani yok ngitunga ngakota
Mungu anahitaji ibada yetu.
esaki Akuj ngoni etiyaki ngesi etich.
Anahitaji nini? Ambia rafiki yako, Mungu anahitaji ibada yangu na yako.
Esaki Akuj iyong ka ayong itiyate etich keng.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio sisi tunamfaidisha Mungu,
Ibore echamikineta talakarikinea ngoni Akuj ngesi ngini.
kufuata ambaye yeye anaitaka.
Atosuba ngakiro na esaki ngesi.
Tusipofanya hivyo, tunamuumiza,
Nape nyikisubakinea ngoni kongina. Arai ibere ngini kiaribunit ngoni Akuj na kitipikit ngoni etau keng.
tunammaliza. Lakini yeye ni mwingi wa rehema.
Arai ngesi Akuj na eyakar ngisemi.
Wewe unaweza toka ukapotee, lakini bado yeye ako na upendo.
Ngolikini iyong tolotokia, toyaka kabisa. Eyakar ngisi amina tu yai kon.
Anasema mwanangu, njoo, njoo, mimi ndiye mchungaji mwema.
Pe atamar kakoku ka, wai kakoku ka. Ayong ngesi arai ekeyokon kon.
Nikikuacha saizi kuna nyang'au hapo.
Kemiek ayong kona, eya ngitieng ama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nasema hivi na huwa naambia watu,
Asaki alimun kona. Na alimonokin tani ngitunga.
ukiniona mimi hivi,
Kingolik iyong kona.
kama si kujificha kwa Mungu
Arai nyarai akitokin iyong Akuj.
singeonekana, hata mngekuwa mmefahamu mtu anaitwa Samson.
Pekayei tani nakwaar na. Peka kiyei tani tokona itwaan enyaritae Samson.
Lakini nikasema wacha huyu ambaye alinifia msalabani
Atama ngesi. Kimielo kolong atoni anapir kotere ayong.
awe mchungaji wangu.
Torumor ekeyokon kang.
Mimi hata nikianguka mara ngapi,
Amen. Tani kadakari ayong adakani angai.
sitai give up.
Mam akwaar amina etau.
Still I will press on.
Aruwari ajokit ayong ngaren epurorit ekapolon.
Nimtafute, nimwambie baba, nilikuwa nimeenda, lakini nimeona huko si kuzuri.
Atasaka ne etekeng. Atolimok atamar apa. Abu ayong atowoliyo. Ewaniki ayong ama nyejok.
Ni hapa ndo napata amani, ni hapa napata furaha.
Abongu ayong atamar neke eyei ekisil kang. Neke anyunitor alakara.
Chochote ambacho ninahitaji wewe uko nayo.
Ibore ni asaki ayong daang iyakar iyong.
Kama ni kiu utanipa maji, kama ni chakula utanipa, kama ni mavazi utanipa.
Kerai akule, kiinakini akipi, kerai akoro, kiinakini akimuj, kerai ngawarui, lakini ngawarui asaki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuharibia akanipa familia kama yenu.
Ani nabo kona, kainak ngesi familia na ikoni tokona ka.
Amen.
Ngitunga lu aleasi kesi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana ni mchungaji mwema,
Arai Akuj ekeyokon loajokon.
unilaza kwenye majani mabichi.
Ketepenikia. Ketepenikia alikaliban. Niajokon. Amen.
Na hiyo majani mabichi ni kwa presence ya Mungu.
Ngajia naajokak anakaliba kanguna arai akiming ngaren ekapolon Akuj. Taramak Akuj ngakan.
Ukiwa kwa presence ya Mungu
Kidei iyong ngaren Akuj
huwezi fikiria
mam akwaar itamakinea iyong.
yaliyotendeka, yaliyofanyika, yale umepitia.
Nakolong asubasi. Nakolong asubasi. Nakolong itorit iyong.
But yeye anasema still, be still.
Tama ngesi kiboikin kongina itungok iyong.
Yeye ni Mungu aliyeko, aliyeko, aliye na atakuweko.
Arai ayong Akuj kon. Nakolong ayei. Na ayei. Natokona. Na ebuni moi ngirwa luche daang.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
So ningependa tuone qualities of a good shepherd.
Abala engolikisi ngipitesilei ekarikon aloajokon.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is many things ambaye you can relate with your life.
Eya ngiche bere lu ingolikini iyong alotooma eboyor kon.
Bwana asifiwe.
Amen.
God, a good shepherd ana restore, anarejesha.
Ekarikon loajokon erai lo ebuuni.
Hatuwezi soma all books. If you see in the book of Job
Kingolik iyong akitabu ngina na Job.
42:10,
Erot loapolon 42 10
ni vile tunaelewa tu historia ya Ayubu.
Arai tu vile nakiyeni ngoni ekoikidiani Ayub.
Alipotesha kila kitu
Abu ngesi ibore keng daang toyaka.
hadi mke wake akasema umtusi huyu Mungu.
Tama aberu keng tobongok Akuj nakiyei.
Lakini Mungu akarejesha Ile vitu vyote alikuwa amepotesha
Akuj Abu Akuj tobuu ibore daang nikolong apot alemar Ayubu.
marudufu, ilikuwa double double.
Abu kinyaku elal. Elal alokojokon.
Wewe Mungu atakurudisha
Iyong daang tani tokona.
hata ukienda namna gani, yeye bado anakudhamini, anakuhitaji.
Kibuuni iyong Akuj tani kiloto iyong aniwai. Kimina iyong Akuj. Eroko kisaki iyong.
Kile ambacho ulikuwa umepotesha atakurejeshea, atakurejeshea as long as wewe unamtumainia yeye na uko genuine kwake.
Ibore nikolong nichakanit iyong. Ebuuni. Ebuuni. Kubuakini iyong arai kirubak iyong inupit ngesi. Ani irai iyong itwaan inupit ngesi.
Ukiwa genuine kwake, he will never disappoint you.
Kiruwor iyong itwaan inupit ngesi atenyea. Emam akwaar kiinakinea iyong Akuj ngilech.
He will never fail you in any circumstance.
Emam akwaar kitangania iyong Akuj. Tani alomokin kadaang.
Still yeye ni Mungu.
Idong ngesi arai Akuj taramak Akuj ngakar.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia yeye ni mponyaji.
Kongina, arai jik Akuj na kitedekuni ngoni.
He is our healer.
Arai Akuj na itedeki.
Hakuna mchungaji yote anaweza acha mbuzi, kondoo, ngamia, hiyo yote. Hata akiwa mgonjwa kidogo hivi, amekuja ameenda kutafuta dawa, anakuja kumrudia. Bwana asifiwe.
Arai ngesi ekalikon ngolo itedekuni, tani lu kiyeni teni bare, nyimiekin ekaali bekori akinee keng kori esikiria keng, niti edeka. Elosi talak edawa, bu kichumak jik tojok kori.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is 10 lepers
Aya ngitunga ngulu adekasi elomokere ngitomon.
ambaye Mungu aliwaponya,
Ngulu etedekuni Akuj.
maana yeye ni mchungaji mwema.
Kotere arai ngesi ekalikon loajokon.
Kuna yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12
Ayei aberu ngina. Na abu koting ngaakot. Ngikaru 12 kai Abu Akuj kitedeku aberu ngina.
na Mungu akamponya. Ni mchungaji mwema aina gani
Arai ngesi itwaan ekechungan loajokon.
ambaye tunamwabudu,
Ngolo kipurorit ngoni.
ambaye tunamtukuza, ambaye tunamsifu, ambaye tunamkimbilia kila wakati.
Ngolo kikeunit ngoni. Ngolo nyikikeunit ngoni ekiro keng. Ngolo kimatanakini ngoni ngakwaar daang.
Wakati mambo yanakuwa mengi,
Apakana elalak erotor ngakiro.
wakati mambo yanakuwa mabaya,
Apakana kibusakineta ngakiro.
wewe hata ukimkimbilia, me I will give you advice kidogo tu, alafu kuna yule atatimiza.
Asaki atolimu ekol ikoni akiroit wadiochichi kanginia ni ewapak ngakiro na elimuni ngesi.
Mungu pekee ndiye anaweza kushughulikia.
Akuj bon. Ngesi iwesekini kitoimu iyong.
Wanadamu hawawezi kushughulikia.
Itwaan ngaakot nikiyuuni iyong.
Uwezo wao ni kidogo.
Arai ngikilinga itwaan ngaakot nidiochichi.
Ni Mungu tu anaweza fanya hiyo uwezo wao uongezeke.
Arai Akuj enakini ngikilinga keteki kietakin.
Lakini Mungu akifinya
Akuj na ichwamakinia kidongo jik neni.
ni hapo tu. Wewe struggle,
Kisub iyong nakaalak.
maana wewe umetegemea wanadamu,
Tama iyong isaki akigelokin ngitunga ngaakot.
umeweka focus yako kwa watu, lakini ukiweka Mungu mbele anasababisha wale watu unawafikiria wote
Kipeaki akigelok lotunga. Kipeaki iyong Akuj nanen. Eruwori Akuj elemuni ngitunga ngulu daang lu itamakinit iyong.
wanakushughulikia,
Potu ngitunga lu kingarakis iyong aloboyor kon.
na wewe unashinda kweli, hapa ni wapi?
Kidongo iyong ibala ekoe aluwaane.
Lakini wewe ujue kuwa ni Mungu ambaye ni mchungaji mwema.
Nyiyeni iyong atamar arai Akuj. Arai Akuj ngolo kiyoki ngoni loajokon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu
Arai Akuj yok
anarejesha our sight.
arai Akuj na ebuuni akikieny yok.
Haimaanishi kuwa physically alone,
Meere anakwaana bon.
lakini kuna wakati mwingine sisi wanadamu tunasahau mahali Mungu ametutoa.
Eya apakache. Ngoni ngitunga ngaakot. Kimuriak ngoni nikiyaunia ngoni Akuj.
Unasema
Ya atamar
asini uwezo wangu.
arai ngikilinga kang.
Lakini Mungu akifungua macho yako hivi,
Ani engari Akuj ngakonyen kon kona.
ni machozi pekee ndio inatoka,
Kidongo ngakiyo itoyaunit iyong alalak.
si machozi ya majonzi,
Meere ngakiyo na akialolong.
lakini ni machozi ya furaha
Ngakiyo nguna alakara.
ya kumshukuru Mungu.
Na itamari iyong Akuj ejok noi.
Maana ukitafakari yale maisha ulikuwa unaishi hapo awali
Kotere kitamak iyong eboyor lokolong kon iyong.
na uone vile amekuwa mwaminifu katika maisha yako,
Kingolik jik eger lo aruworor Akuj, Akuj jik na itemokino mpaka tokona ne.
unatambua kweli nina mchungaji mwema
Kidongo ibala ayakasi egelokino Akuj na itemokino.
ambaye ni mfalme wa wafalme.
Lo arai ekarikon a ngikarikok.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bartimayo
Itwaan enyaritae Batimayo.
hakuwa anaona, lakini jinsi wanyama huwa wanajua sauti ya mchungaji Wao.
Pete. Abu ngesi. Eger lo yeneta ibaren etoili aitaan ni iyoki ngesi.
Akasikia kuwa Yesu anapita na akapaza sauti yake, akapaza sauti yake.
Ya kiirar kona atamar Yesu elosi toruni. Abu ngesi kikee etoil keng. Kikee etoil keng.
Hata watu walipokuwa wanataka asisikike,
Tani peelaketa ngitunga ngesi nyiirake.
ali hold on,
Abu ngesi kiendelea hadi kinyasi Yesu.
aliendelea hadi Yesu akasikia,
Abu kiendelea mpaka kiira Yesu etoil keng.
na akafanya, akarudi akamuuliza unatakaje?
Tobongu Yesu akamalua. Ya atamar isaki iyong kwai.
Na akasema nini?
Tolim kwai.
Sasa hivi akasema nataka kuona,
Ya atamar tokona kona asaki ewalik.
na hivyo vile aliomba wakampea.
Loger lo kolo elipi ngesi ngolo ngesi aponakina ngesi.
Mchungaji mwema
Ekeyokon ngolo loajokon.
anasikiza kile ambacho mtoto wake anahitaji.
Epupi ngakiro na elimuni ikekoku.
Kama unahitaji chochote, umuite aliye juu.
Kesaki ibere daang. Tonyara lo oyei nadis.
Ukimuita na unakuwa specific
Kinyara iyongo. Natolim iyong atamar ibere be ati.
kuwa nataka hivi, nataka hivi, atakuja through na atakushughulikia.
Tama iyong asaki ibere be ati. Asaki ati. Ebuni. Na ebuni kitosubakina iyong akiroit na isaki iyong.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
He is ready to give life.
Eyei Akuj itongokino ainakin iyong akiyar.
Bwana asifiwe.
Amen.
And there is one of the psalmists ambaye mimi huwa nafuata, anaitwa Dunsin from Nigeria.
Eyei ekaitan etia ka Nigeria.
Kuna wimbo anasema, just breathe your name upon me, breathe.
Eyei eloimina ngesi lo ewor ebala ekiro kon ya kiyangak tooma kang.
Just breathe your name upon me, breathe.
Kiyangak ekon kiro tooma kang kiyangak.
Yahweh, Yahweh is your name, breathe, Lord.
Iyong Yawe ngesi erai Akuj na ekiro kon ngesi ngolo.
Just breathe your name upon me, breathe.
Kiyangak eyawa ekiro kon tooma kang.
And that is be my prayer.
Arai jik ibere ni isiokinitu nakilip.
Ambaye pia mimi naomba Mungu
Tani ngesi elipi ngesi Akuj.
kile ambacho ninafanya, huduma ambayo ameweka katika maisha yangu,
Ibore ni asubi ngesi. Etich ngolo lo epeakin ani eboyor keng.
apulize
Ebala ngesi Akuj kiyangak.
pumzi yake
Kiyangak eyawa kon.
ambaye ni uhai, kile ambacho ninaweza peana
Lo arai lo akiyar. Ibere ni ewesekini ayong akipotor.
iweze badilisha maisha ya mtu, iweze kuponya mtu, iweze kumencourage kuwa kuna Mungu, asikate tamaa, yote yatapita, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu, maana yeye alikuweko na hata sasa ako na atakuweko.
Toloto kilele eboyor a itwaan. Toloto kitedeku itwaan. Toloto na kitalikin etau. Atamar eyei Akuj. Nyetub etau keng. Eloose daang. Idongi Akuj arai Akuj. Kotere eyei kolong, eyei tokona, na ebuni ngirwa daang. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu,
Arai Akuj.
He cares all of us.
Kimina ngoni Akuj ngoni daang.
Ukiona in the book of Luke
Kingolik iyong kitabu na Mtakatifu Luke.
15:4,
Erot lo apolon ngatomon ka ngakan, charait ngichi ng'omon.
and we as Turkana people, mwani kama Turkana,
Sisi tukiwa Waturkana,
mbuzi moja ikipotea tu hivi,
angopo ibarasit ipei.
hao wengine wanawafungia,
Lachie topolokina nabo.
uko hapa unatembea, unatafuta yule mmoja, yule mmoja.
Ngolik tasaka iyong jik ibarasit engopit Tasaka ibarasit engopit. Tasaka jik ni engopit.
Mungu aliacha 99.
Abu Akuj kide 99.
Hebu tafakari vile Mungu anapenda, yaani mmoja, si atake hata wengi.
Kingolik vile ne amina toi Akuj na ikoni, esaki ipei eer teni nakaalak.
Huyu mmoja, huyu mmoja ni wa thamani katika ufalme wake.
Nipei eni atiakar, ekeken. Ngini ngesi esaki ngesi jik anapolou keng.
And kama sisi Wakristo ambaye tunastahili kuwa brothers keepers,
Koni ngitunga lukuinguna. Ngulu echamikina kiyoki ka lokatoyok kon talakatoyok.
usinione nikiangamia
Nyingolik ayong kiadakarea.
useme niko nayo wengi,
Ya tama ayakar luche luku.
huyu akienda I don't care.
Ayakar nia. Nyasaki ayong akinyae.
Wewe umeharibu.
Iharibu iyong inyesu iyong.
Maana mfalme alituonyesha hapo awali
Kotere kitoodikin ngoni ngapolon yok ekingaren.
kuwa huyu mmoja
Atamar ipei eni enacha en.
ni muhimu, hao wengi
Arai ibore ni apolon. Luche lukaalak lua.
ni wa muhimu pia, lakini wao wale wengi wanajigundua.
Arai kechi dang ibore apolon.
Kuwa wako wapi? Wako safe.
Lukulukalak lu eyenete atamar kiya kesi ni itemokino.
Lakini yule ameenda, simba akipitia
Ekinyaya ka amokar totorun engatuny.
anapita nayo,
Kiruko jik ngesi jik tolema kanga.
ayana akipitia
Kebua ebu.
anapita nayo.
Tokopo torukuyo kanga.
So yeye aliona huyu mmoja
Kingolik ngesi atamar ekinyie nacha nenia arai ibore niapolon.
ni muhimu, ni muhimu.
Epolot sana.
So ukiwa katika ufalme wa Mungu,
Ani iyei iyong tooma napolou a Akuj.
jua wewe ni wa muhimu,
Toyen atamar irai iyong ibore niapolon, ibore ni imunoyo tooma Akuj.
maana uko na mfalme wa wafalme,
Kotere iyakari iyong ekarikon a ngikarikok.
maana uko na mchungaji mwema
Kotere iyakari iyong ekapolon lo itemokino.
ambaye anakuwazia mema,
Ngolo kitami iyong ngakiro naapolok.
afikiria hata siku moja kukulose.
Nyitami tani ngakiro naaronok kidiama iyong.
Wanadamu wanaweza kukulose,
Ingolikinete ngitunga a ngakot kitobila iyong etau.
they will not care, but wewe utambue
Nyesakete akiyen. Iyong jik tolimo Akuj.
Mungu alituma Yesu Kristo
Akuj. Toleu ngesi Yesu Kristo.
juu ya yule kondoo mmoja ambaye alikuwa amepotea, na ni mimi na wewe, ambaye Mungu akasema Yesu akaja ulimwenguni akapeana maisha yake kwa ajili yangu na wewe.
Kotere ngini ipei ngini nyabukin acha. Nyabukin acha. Arai ayong ka iyong. Tolimu Akuj kona. Ya atamar bu Yesu Kristo nakwapit. Kipote eboyor keng. Kotere iyong ka ayong.
Yeye ni mchungaji mwema.
Arai ngesi ekeyokon lo itemokino.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ako
Eyei itemokino.
ready kulipa deni.
Eyei itemokino akitach amicha ngina.
Mchungaji mwema.
Arai jik ekeyokon lo itemokino.
Kuna wakati kwetu mbuzi ilikula chakula ya jirani,
Ayei kolong atiokwaar na alemea ibarasit kech akimuj ekidunyet kech.
lakini juu mchungaji anadhamini mbuzi yake,
Kongina kotere arai ekeyokon itwaan ni emina ibarasit keng,
akasacrifice pesa akapeana ili mbuzi wake
abu tolem aropiyae kipoto sodi ibarasit keng
asivunjwe miguu,
nyebilbilar ngakejen, nyinon.
asichomwe, asifanye chochote kibaya.
Nyesubakinere ngakiro cha naarunok elemari eboyor keng.
Bwana asifiwe.
Amen.
So yeye ako ready kusacrifice.
Eyei ngesi elemuna itemokino.
Ukiona in the book of is it John, mahali Yesu
Eyei ana Bibilia,
inasema hivi, ni jinsi gani rafiki anatoa maisha yake juu ya rafiki yake. Bwana asifiwe.
eyei ni elimutor Bibilia ni ebalari eko alotokali elemuna epae akiyar keng kotere lopekeng.
Kotere. Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine kama si Yesu
Arai nyarai Yesu
kukubali kupotesha maisha yake
na achamunea akipoton akiyar keng kotere ayong ka iyong.
juu yangu na wewe, saa hizi hatungekuwa hapa, hatungeitwa watoto wa Mungu, lakini kupitia upendo wake
Pekiya tokona ngoni kichunakina neke. Pekinyaritae ngoni ngide a Akuj. Kotere etomiet naminatoi keng na emam nape nyeuriana.
ambaye haina limit, akajitoa, akafa na akakubali yale yote yalitendeka
Tolemun ngesi. Totoan. Tacham ngileech daang lu asubasi kotere iyong ka ayong.
juu yangu na wewe. Ni jinsi gani
Aloger kali.
Mungu ni mchungaji mwema
Arakar Akuj ekegenor kon ekeyokon loajokon alotooma eboyor kon kalokang.
katika maisha yangu na yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anajua mahali tuko.
Eyeni. Eyeni nikiya ngoni tani tokona.
In the book of Genesis,
Alotooma akitab ngina na Genesis.
after Adamu na Hawa
Na arumoneta Adam ka Hawa.
kudisobey,
Na abileta etal a Akuj.
Mungu mwenyewe alifanya nini?
Abu Akuj tosubak anu.
Akamuuliza, uko wapi?
Abu kingit kona. Nyani iyei iyong?
Si kuwa hakuwa anajua mahali yako,
Meere peayeni ibore ni asubakina.
lakini ndio ujue mchungaji mwema
Toyen atamar arai ngesi ekeyokon lo itemokino.
anakudhamini, ajue wewe unasema nini, ni ukweli ama uongo.
Kimina iyong lokojokon. Esaki akiyeni nyo ilimuni iyong. Arai atem ilimuni kori ngayokon.
So wewe hata unapotembea,
Tani apakana ilosio iyong.
hata mimi, hata mchungaji hapa asipojua wewe umefika Loturere,
Tani pekeyeni ekeyokon lokoni atamar yaka iyong Loturere.
kuna mchungaji Ambaye anakumulika hivi.
Ngolo jik kidwakit iyong kona.
Umefika Loturere,
Anang aloturere.
akurejeshe vizuri,
Tobong.
anakuchunguza.
Kiteni iyong jik eger lo ilosi iyong.
So jua mahali popote ulipo
Toyen atamar ni iyei iyong daang.
uko na mchungaji mwema
Eyei ekiyokon lo itemokino.
ambaye anakuchunga.
Olo kiyoki iyong.
Kuna mambo mengine yanaweza tendeka mbele yako, lakini yeye akakuficha,
Eya ngakiro na etorunosi alokaren kon. Toyei ngesi neni kirukit iyong.
maana anakutambua kuwa huyu ni kondoo yangu ambaye ninahitaji katika hekalu langu anipe ibada,
Kotere kiyeni iyong lokojokon. Atamar ekenia arai enimetek kang. Ni asaki ayong alotooma akai kang. Kainaki ayong etich loajokon.
ibada ambayo ni kamilifu.
Etich lo itemokino.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
He knows us with our names.
Kiyeni ngoni alorora yok.
Anajua kila mmoja wetu.
Eyeni ipei ka ipei yok alorora.
Ukiona Jeremiah
Kingolik ayong akitabu na Jeremia ngina.
alimjua.
Ayeni.
Ukisoma pia Isaiah
Kisoma iyong akitabu na Isaya.
43,
Echarait lo apolon 43.
ukisoma pia Job.
Kisoma iyong tani akitabu na Job. Sori Ayubu.
Imagine Mungu anamuuliza shetani.
Kingit Akuj kingit ekipe.
Hakuna mtu mwingine aliulizwa.
Mam iche tani nabon kingita.
Aliuliza, umeona mtu yangu
Kingit ekipe atamar ingolik iyong ikatwan nikang enyaritae Ayubu.
ambaye ni Ayubu? Anajua mtu wake vizuri.
Eyeni itwaan keng itemokino.
Anajua kondoo wake vizuri,
Eyeni ngimesekin keng itemokino.
ambaye saizi pia mchungaji akiulizwa,
Na arai tani tokona kingit ekeyokon Akuj.
unamfahamu Andrew?
Iyeni iyong Andrew?
Mchungaji ako responsible, anaweza sema namfahamu vizuri,
Elimuni itemokino jik atamar ayeni.
maana amekuwa under yeye,
Kotere eyei kopo keng.
maana amemtunza,
Kotere arai ngesi eyoki.
amemlea.
Ngesi itatami.
Hivyo basi ndio Mungu pia anatuchunga sisi.
Aloger kalolo ngesi kiyoki iyong ngoni Akuj.
Hata anajua tu as long as umefanya kitu ambaye ni ya maana katika ufalme wake,
Arai cha kisubit iyong ngakiro naapolok naajokak alotooma akai a Akuj.
he is ready to defend us.
Eyei ngesi itemokino akiyok iyong.
He is ready to defend us.
Eyei itemokino akiwo alowa alokon.
He is ready to protect us.
Eyei itemokino akiyok iyong.
Ya kuwa unajua huyo hata kama utamtesa,
Atamar nginia tani kisubakinea iyong alo.
ninamfahamu vizuri, huyo ni wangu.
Ayeni ayong itemokino. Arai ngini arai ikang.
Yeye ndio alikuwa considered.
Ngesi kolong jik epol tolemuna.
Ukiona Abraham na Lut,
Kingolik iyong Abraham ka loyenet keng Lut.
the same thing.
Ibore ngini ipei.
Abraham akasema, Mungu, hata ukipata mmoja ambaye ni righteous
Tama Abraham elimokini Akuj. Tani kiriam iyong ipei ngini jik ni edia imuna.
utawasamea, lakini ni juu ya Lut
Irimakini iyong. Lutua.
ndio Mungu akasema anaweza ponya hii nchi.
Tama Akuj ayuuni ngesi Sodom na Gomora kotere Lut.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ujue ukiwa mmoja hivi, si umati, wewe hivi you are representing, una represent yule aliye juu.
Amo iyong toyen kona. Irai jik ipei. Meere ilalak loger lokon. Iyong jik irai ipei. Irai iwei iyong itemokino. Iwei iyong itemokino kotere Akuj na eyei kidiami.
Not our bishop, not our pastor, not our elders.
Meere kotere ebishop yok. Meere kotere mama yok. Meere kotere elders lu ekanisa.
Una represent aliye juu
Iwei iyong itemokino kotere Akuj na alo kidiami.
ambaye ni mchungaji mwema,
Lo arai jik ekeyokon lo itemokino.
ambaye ukienda kinyume na yeye
Tani kiloto iyong kinacha kidogo kona.
anaweza kuachilia na akurudishe.
Ngoni kimie iyong. Na kitobung nabo.
Lakini mimi wewe ukinitendea mabaya,
Iyong kisubakini angaaronok.
mwanadamu kwa mwanadamu,
Ngoni jik ngitunga lu a ngaakot.
mimi naweza kukusahau kabisa.
Kajani kemiye torotor toloto lelea.
Hata nikuuliza unajua nani, mimi sijui.
Tani kengit tani atamar nyayeni ayong.
Because hapo awali tulikuwa wazuri,
Kotere kolong ekingaren kiboi niajokon.
tulikuwa tunafanya vizuri, lakini misunderstanding imetokea katikati.
Kisubi ngakiro etemokino. Ani ebuni akinyemakin kona.
So mimi nimesahau yale mazuri tulikuwa tunafanya,
Kekuriakin alo kolong kisubea iyong naajokak.
tumepitia shida, nimekuwa karibu na wewe, lakini Mungu aliye juu
Kitor nakapilak. Ani ediyete kon. Akuj nakang na eyei kidiami.
ahesabu hiyo vitu, anaona moyo wako, anatambua kuwa huyu mtu yuko ready, ako genuine,
Mam nyimali ngakiro nguna. Iti etau kon. Elingorit. Atamar itwaan en eyei itemokino. Eyei jik arai teni.
anahitaji kuchungwa, anahitaji kuelekezwa.
Echamikina iyokio. Echamikina itoodikinio erot.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo basi sisi tunafaa
Ngoni echamikina
tujue tuko na mchungaji
atamar kiyakar ngoni ekeyokon
ambaye yuko mbinguni.
lo eyei kidiami.
Duniani ni mahali pa miguu yake,
Neke nakwapit. Arai neke nichakit ngesi.
yeye anakutazama.
Kitee ngoni ngesi alokidiami.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anatunywesha maji,
Ngesi kibukokinit ngoni ngakipi.
hakuna siku tumewahi umia.
Emam akwaar kibilibilaro iyong.
Na hayo yanapatikana mahali mwanamke Msamaria,
Tatakanu ngesi anaberu na Samaria.
yeye alikuwa anaona maji hii ya kawaida
Eti aberu ngina ngakipi nakalem kimat ngoni ya atamar itemokino.
kuwa inatosha, lakini Yesu akamfahamisha
Tama Yesu elimokini ngesi tabuni.
ya kuwa yeye ndio maji ya uzima,
Akona. Ngesi arai ngakipi na akiyar.
hauwezi hisi kiu tena.
Kimata iyong ngakipi nakang mam nabo nyikinyami iyong apolou.
At the moment alipokea mfalme wa falme,
Na achamunia aberu ngina Yesu Kristo alotooma eboyor keng.
akawa satisfied,
Abu aberu ngina jik kiboikin itemokino.
akawa satisfied.
Abu jik toboikin itemokino.
Pia sisi tunavyomfahamu mfalme,
Tani apakana ngoni kicham ngoni ekile Yesu.
tunapomfahamu mchungaji wetu,
Kiyeni ngoni ekeyokon yok.
kile ambacho tutaweza pata
Nguna na kiriamuni ngoni.
ni permanent,
Arai ngakiro jik na ngikaru ka ngikaru.
hakuna, haiwezi ondolewa.
Mam nabo itwaan ni tolema.
Hivi vitu vingine inaweza ondolewa,
Ngakiro nache nu ebuni eponio tolemarae.
kazi unaweza retire, lakini kwake huwezi, maana yeye anakurenew,
Iwose ekaas tadaun. Lakini ya Yesu Kristo arai ngikaru ka ngikaru. Kotere kila akwaar kibelio ngesi iyong.
anakurenew, huwezi choka,
Kibelio iyong toruwor ibere kitetet. Vile nakolong ibuni iyong.
anakupa mafuta
Kipeaki iyong akile.
kupitia neno lake, kupitia Roho wake Mtakatifu, anakufanya wewe upya kila wakati.
Kitong'ut toma nakiroit keng. Kitong'ut lotau lo ekisel. Kitosub iyong toruwor ibere kitetet apakadaang.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now when it comes to sheep,
Ne ebunio imesekin keng,
sisi kama kondoo
ngoni kirai ngimesekin.
tunastahili kuserve mchungaji wetu aje.
Echamikina ngoni kitiye etich ani eyei ekeyokon yok kwai.
Bwana asifiwe.
Amen.
The only thing ambayo God ana desire from us,
Ibore ni itanyit Akuj alotooma yok.
just to serve him,
Arai jik ngoni etiyete etich keng.
kupeana maisha yetu,
Epotosi eboyor yok.
kumserve kwa kweli.
Etiyete etich ani Akuj aateni.
Ukiona in the book of Luke
Kingolik iyong akitabu ngina na Mtakatifu Luke.
7:36
Erot lo apolon 7, iterai 36.
36 50. Wacha tusome
Kimie somata.
36 inasema hivi: Then one of the Pharisees asked him to eat with him, and he went to the Pharisee's house and sat down to eat. And behold, a woman in the city who was a sinner, when she knew that Jesus sat at the table in the Pharisee's house, brought an alabaster flask of fragrant oil. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Nasoma kwa Kiswahili. Basi Mfarisayo mmoja alimwalika Yesu nyumbani kwake kwa chakula. Hivyo Yesu akaenda nyumbani kwa yule Farisayo na kukaa katika nafasi yake mezani. Naye mwanamke mmoja kwenye ule mji ambaye alikuwa mwenye dhambi, alipojua kwamba Yesu alikuwa akila chakula nyumbani kwa yule Farisayo, akaleta chupa ya marhamu yenye manukato.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Simeoni.
Arai lo Simon.
Yesu alikuwa na visit place yake,
Alosi Yesu akilakin ngesi anawi keng.
lakini kuna mwanamke mmoja ambaye amekuwa mtu wa dhambi.
Ayei aberu apei. Na arai itwaan ni asubit ngakiro naaronok.
Na vile alisikia kuwa Yesu yuko,
Na irari aberu naka, atamar eyeni Yesu nadakar na.
niliwaambia, anasema kondoo wake wanajua sauti yake.
Kalimokinit esi atamar ebala Yesu ngimesekin keng eyenete etoil keng.
So mimi hata nikisimama hapa na najua kuna mifugo yangu, nikipiga tu picha moja tu hivi wanafika,
Tani kapudo ngesi kalapatan keng.
juu wanajua mimi nawaita
Kengolikinete ngesi ngimesekin ka etoil atamar aliakini akeng.
na wamesikia sauti yangu.
Na irasi etoil keng.
Na unajua huyu mwanamke hata Mfarisayo alikuwa anajua, alikuwa anajiuliza, sasa huyu angekuwa anafahamu huyu mwanamke ni mwenye dhambi, angekubali kweli vile anamfanyia?
Aberu naka, tani Mfarisayo loko. Abu tamayakin ja atamar karai toyeni Yesu aberu na eger nikon eboyor kemile na eyeni. Keyeni ibore ni ifanya aberu na.
Lakini Yesu alikuwa anamfahamu, anajua huyu anahitaji nini,
Yesu a, ayeni Yesu lokojokon. Eyeni atamar nyo esaki aberu na.
na huyu alikuwa anahitaji uponyaji,
Asaki aberu na ketedekun.
alikuwa anahitaji tu kugusa,
Asaki tu katatak.
alikuwa anataka kumsafu
Asaki ainakin ngesi ibore.
ile mafuta ambaye Simeoni hakutoa,
Akimiet ngina napejele nguna Simon ngina.
ambaye ilikuwa fedha mingi, lakini yeye akasacrifice
Akimiet ngina na ngaropiyae nakaalak. Abu ngesi tolem akimiet ngina.
juu ya huyu mchungaji, akampaka na kuharibia zaidi, akatoa nywele yake kupanguzia.
Kotere Yesu. Kepakak Yesu akimiet. Na tolem nabo ngitim keng. Toyiatar ngakejen a Yesu.
Mungu anakuhitaji jinsi ulivyo,
Kisaki iyong Akuj loger tu lo tokona iyei iyong nabo.
hahitaji usijue ufanye nini.
Nyesaki ngakiro nakaalak.
Wewe moyo wako ndio kusema.
Esaki etau kon ngesi echamakina itemuni.
Ibada yako ni moyo wako.
Arai etich lo echamakina isubakini Akuj arai etau kon.
Your worship si wimbo.
Kotere alimor kon Akuj meere ayong bon.
It is about your heart.
Arai jik etau kon.
Ni moyo wako ndio Mungu anathamini.
Esaki Akuj arai etau kon.
Vile tunafahamu kuwa
Loger ngolo lo kiyenea ngoli kona, esaki ebala ngesi kona.
anasema hivi, protect what? Jali nini moyo wako kuliko vitu vingine.
Ebala kiyok etau kon, kimie ngakiro nache daang.
If you protect your heart for the sake of his name,
Arai kiyok iyong etau kon. Kotere ekiro a Akuj.
he will never fail you.
Emam akwaar kimiekina iyong Akuj aloboyor kon.
Atakureceive jinsi ulivyo.
Kilemari iyong kori kidiari iyong loger lo iyei iyong.
Sisi wanadamu tutakuona yale tumeona physically, but wewe ndio unajijua katika moyo wako.
Ngoli kirai ngitunga a ngakot. Kingolikini sua iyong. Kingolikini sua iyong vile na ikoni. Iyong ngesi iyeni alotooma etau kon.
Unajua unahitaji nini katika mchungaji wako, ni wapi umeumia,
Iyeni iyong atamar nyo isaki iyong alokeyokon kon. Aluwae ngini kipinyakinit iyong.
unahitaji dawa aina gani?
Isaki iyong adawa adi.
Maana yeye ni mchungaji mwema,
Kotere ngesi arai ekeyokon lo itemokino.
ni yeye tu pekee anaweza kukuponya.
Ngesi bon. Ngesi epedori akitedekun iyong.
Anajua jinsi wewe ulivyo, una tamaa gani, una tamaa kumpatia ibada kamilifu,
Eyeni eger lo iyei iyong. Nyo iyakar iyong isaki iyong etau kon. Isaki iyong ainakin ngesi etich lo itemokino.
unahitaji kumserve kwa njia fulani
Isaki iyong atichakin ngesi etich aloger alo isaki iyong.
ambaye wanadamu wanaweza sema huyo amejiinua,
Ne etamaria itwaan a ngakot ekeun ngini.
lakini deep down
Alotooma etau kon.
kuna yule ambaye anakufahamu,
Eyeni eyei itwaan ni eyeni.
ambaye ni mchungaji wako
Ngini nikiyeni iyong arai ekeyokon kon.
aliyekufa msalabani na akasema yote yamekwisha.
Ngini nikolong atoani anapit. Ya atamar arumoros daang.
Bwana asifiwe.
Amen.
So wewe ujue kile ambacho unahitaji
Echamakina iyong iyeni ibore ni isaki.
inapatikana kwa mchungaji wako.
Atamar eyei ne ekeyokon Akuj.
Mchungaji si mchungaji wetu.
Meere ekeyokon lo yok tokona lo.
Kuna mchungaji ambaye yuko juu mbinguni, ambaye ni mchungaji wa mchungaji wetu,
Eyei ekeyokon lo eyei kidiami nadis. Lo ebuyei kidiami ekeyokon yok.
ambaye ni mchungaji wa kila mmoja hapa.
Meere ekeyokon kangoli kadaang alu kiya ne.
Bila
Ani emam ngesi a, kidauna ngoni.
yeye we are done. Ni yeye tu pekee.
Ngesi tu bon.
Na jinsi wewe ulivyo ni kwa ajili amekuhifadhi.
Eger lo iyei iyong. Arai kotere kipeakinit ngesi iyong itemokino.
Mambo mengi yatakuja yapite.
Ngakiro nakaalak epote. Toyakasi.
When it comes, when we remember in the year 2020,
Nakitamuna ekaru lokolo epitar 2020.
wakati corona ilikuja, ilitikisa ulimwengu.
Na abunio ibore be corona. Bu ekurut lo abu laki ngitunga daang maangaiko.
Lakini wewe ukijiuliza,
Tokona kitamak iyong Kisaki Akuj.
Anathamini maisha yangu na yako.
Emina eboyor ka kayong.
Anajua huyu kondoo hajamaliza kazi yake,
Eyeni atamar ngimesekin anyarumor etich lokolong ainakini.
anastahili kumwabudu.
Echamikina ngesi ipurorio.
And mtu mmoja akasema,
Tolim itwaan ipei kona, mam nyeniningi ayong.
sitawahi nyamaza as long as niko alive.
Ayakar akiyar.
Ile pumzi niko nayo,
Akiyewalu lo ayakar alokwaa,
nitampatia ibada, nitampatia sifa,
ainakini Akuj ekipur. Ainakini Akuj ekeuni Akuj.
maana yeye pekee anastahili.
Kotere ngesi bon echapakina ipurorio.
Maana amenichunga,
Kotere keyok ayong, kesi tolo ngakiro nakaalak lokojokon.
amenipitisha mambo mengi, nimemkosea,
Asubakini alokinet teni asechakini.
nimeenda kugongana,
Alot tani akitach ngaropiyae.
lakini bado upendo wake ni wa milele.
Kaneni daang eroko aminatoi keng erubakinit ayong toma eboyor kang amen.
Yeye ni upendo.
Arai ngesi aminatoi.
Ndio maana
Ngesi arakaria
Baba aliye juu
Akuj ngini eyei kidiami.
akamtuma huyu ambaye ni Yesu Kristo.
Tomeu lokookeng kon, tomeu nakwap. Neke nakwapit na ekona.
Ulimwengu ni mimi na wewe,
Arai akwapit arai ayong ka iyong.
bali tusipotee,
Nyikichakar ngoni.
bali tuwe na nini?
Na uzima wa milele.
Na uzima wa milele.
Nyikichakar ngoni atomineto akiyar na ngakar ka ngakar.
Yeye anahitaji kondoo wake
Emina ngesi ngimesekin keng tomineto akiyar na ngakar ka ngakar.
wawe na uzima wa milele, wawe na afya njema.
Tomineto ngikilinga lu itemokino.
That's why alitupatia hii.
Ngesi kolong kiinakinea ngoni akiroit Akuj.
Whenever we are down, wakati tuko chini,
Apakana kiyakar ngoni kopa akiroit Akuj.
this one give us hope, encourages us.
Kiinak ngoni kiinak ngikilinga.